Karibu mpenzi mtazamaji katika mfululizo wa vipindi hivi vya wiki ya asasi za kiraia inayoendelea katika hoteli ya African Dream hapa jijini Dodoma, ambako kwa wiki nzima tutakuletea vipindi mbalimbali vya kuonyesha mchango wa asasi za kiraia katika kuendelea na kuelekea kwenye Tanzania ya viwanda. Kuletea mfululizo wa vipindi hivi ni mimi mtangazaji wako Pascal Mayalla, nikishirikiana na mtangazaji mwenzangu wa PPR kwa upande wa Dodoma.
Jane Charles.
Tunasema kwa pamoja karibuni.
Karibuni.
Kwa kuanzia, tuwapeleke kwenye ukumbi wa mikutano wa African Dream mshuhudie zoezi la ufunguzi rasmi, alafu tukimaliza tutafanya mahojiano na watu wawili watatu, hatimaye tutatembelea kushuhudia uzinduzi wa maonyesho na tutazungumza na baadhi ya washiriki wachache kwenye maonyesho ya asasi za kiraia kwa siku hii ya leo. Karibuni.
Wiki hii ya asasi za kiraia tumekuja na kauli mbiu ya kampeni ya uchumi wa viwanda hapa nchini, sera, watu na utekelezaji. Kauli mbiu hii imechaguliwa kwa makusudi ili kuziwezesha asasi za kiraia kuunganisha nguvu na serikali katika kusukuma ajenda hiyo ya Tanzania ya viwanda. Kauli mbiu hii inalenga watu, kwa maana ni tuwe na mipango na mikakati ya kuhakikisha kwamba ili tuweze kufikia uchumi wa viwanda, basi michakato yetu itazingatia kuimarisha haki za kijamii na ushiriki wa wananchi katika na wadau wengine mbalimbali katika ajenda hiyo ya Tanzania ya viwanda. Lakini pia tutatazama mambo ya sera na utekelezaji, kwani tunaamini kabisa ni muhimu katika kujumuisha makundi yote na yale ya makundi maalum katika ushirikishwaji wa ajenda hiyo kubwa ya kitaifa ya Tanzania ya viwanda. Tunaamini kabisa ili tuweze kwenda mbele pamoja, tusimwache mtu yoyote nyuma. Na ili tusiweze kumwacha mtu yoyote nyuma, ni lazima wote tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo asasi za kiraia nchini na kuwa na wiki hii hapa Dodoma itakuwa ni fursa ya mazungumzo na majadiliano yenye kujenga ushirikiano mzuri kati ya asasi za kiraia na watunga sera na viongozi wa serikali katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na ushiriki mpana zaidi wa wananchi katika mpango wa maendeleo wa miaka 5 na Vision 2025. Baada ya kusema hayo mafupi ya maudhui na kutambulisha hadhira hii, ninafurahi kumkaribisha Rais wa Foundation for Civil Society Dr. Tenga aweze kutoa salamu fupi kutoka Foundation for Civil Society. Asanteni sana.
Ifahamike kuwa asasi za kiraia zinafanya mengi kuwezesha wananchi kunufaika na uchumi wa viwanda. Hivyo maadhimisho haya pia yanalenga kuonesha mchango wetu katika kufikia azma iliyowekwa na serikali yetu. Ndugu mgeni rasmi, waalikwa, mabibi na mabwana, uzoefu kutoka nchi zilizopiga hatua katika maendeleo ya viwanda kama China, Malaysia, Vietnam na Brazil unaonyesha msukumo wa serikali kuu ni nguzo ya maendeleo ya viwanda. Hali kadhalika, ushirikiano wa kimkakati na uratibu miongoni mwa serikali, taasisi na sekta mbalimbali ikiwa ni pamoja na asasi za kiraia ni nguzo muhimu sana katika kufikia uchumi jumuishi. Tunaamini pia mageuzi katika mfumo wa elimu ili kuzalisha ujuzi katika viwanda vya karne ya 21 hapa nchini na kujenga uwezo wa ndani wa kibiashara kwa Watanzania ni nyenzo muhimu katika kuhakikisha uchumi jumuishi. Hivyo, na hii ndio sababu kuu iliyotusukuma kuweka kauli mbiu ya maadhimisho haya kuwa ni Tanzania ya viwanda, watu, sera na utekelezaji. Manake huwezi kutenganisha hii mihimili mikubwa mitatu: people, policy and practice. Kwa muda mrefu, kwa hamu kubwa, ndio linafikia sasa. Sisi wanaazaki tunaitana kaka na dada. Leo utaniwia radhi mheshimiwa, Nikuombe kaka yangu uje utufungulie rasmi na kutupa maneno machache ambayo umeandaa kutupa ya kutoa mchango wa kubariki mwelekeo wa maadhimisho ya wiki letu hili la asasi. Hatimaye tuje kukuomba tena uendelee kuwa na sisi, tuweze kufanya majadiliano na wewe, tuweze kufahamu zaidi yale ambayo serikali tukufu inatarajia kutoka kwenye sekta yetu, na mwishowe kabisa uje utufungulie maadhimisho yetu. Wana asasi za kiraia wamejiandaa kushowcase, kuonyesha kile wanachokifanya. Karibu sana.
Okay. Wanazaki oye! Azaki wa wi! Ndugu wana Azaki, kipekee pia naomba nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru The Foundation for Civil Society kwa kubuni na kuratibu waandaaji wa shughuli hii ya juma hili la asasi za kiraia Tanzania. Mmefanya kazi kubwa na yenye heshima kwenu na kwa sekta nzima ya asasi za kiraia, kuwaleta wawakilishi wa asasi za kiraia zaidi ya 400 au si 600. Nilikuwa naongea na mkurugenzi akaniambia itakuwa amefika 600 na kuendelea. Kwa kuwaleta wote hao sehemu moja wakakutana kama tulivyokutana leo hii ni jambo kubwa. Mnastahili pongezi na hongereni sana. Ndugu wana Azaki, leo tunazindua wiki ya asasi za kiraia 2018 na kauli mbiu tumeisikia na tumeiona kwamba Tanzania ya viwanda, watu, sera na utekelezaji. Lakini pia nimefahamishwa kuwa baadhi ya malengo ya juma hili la asasi za kiraia 2018 ni pamoja na yafuatayo: Moja, kuimarisha mshikamano na ushirikiano miongoni mwa wadau wa maendeleo ikiwemo serikali, bunge na asasi za kiraia. Mbili, kuonesha na kutangaza kazi na huduma zinazotolewa na asasi za kiraia na wadau wa maendeleo, na sambamba na kuhabarisha umma kuhusu mchango wa kazi zenu katika ujenzi wa uchumi wa viwanda. Lengo hapa ni kwamba ni kufahamu mchango ambao Azaki inatoa, ili kwa sababu tunafanya kazi pamoja, wote tunajenga nyumba moja, tunahudumia wananchi wale wale. Kwa hiyo kama ni huduma ya afya, tutakapofanya tathmini tutajua mwaka huu maendeleo ya sekta ya afya yako kwa kiwango gani, na mchango wa serikali uko kiwango gani, mchango wa Azaki uko kiwango gani, mchango wa wadau wengine uko kwa kiwango gani na matokeo yake. Kwa mara nyingine, ndugu zangu, na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, niwashukuru sana kwa mwaliko wa kuja kufungua wiki hii ya asasi za kiraia. Na kwa mara nyingine napenda kuhakikishia kuwa serikali inathamini ushirikiano na ubia na Azaki na itaendelea kufanya jitihada mbalimbali katika kuimarisha na kustawisha sekta hii kama inavyosisitizwa katika sera yetu ya taifa ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya mwaka 2001. Baada ya kusema hayo, si ni machache au ni mengi, si mepesi au mazito? Baada ya hayo kusema hayo, naomba sasa kutamka rasmi kuwa wiki hii au juma hili la asasi za kiraia 2018 hapa nchini limezinduliwa rasmi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu zibariki Azaki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tunazindua rasmi haya maadhimisho ya wiki ya Azaki, asasi zisizo kiraia mwaka 2018.
Na baada ya kushuhudia uzinduzi huo wa wiki hii ya asasi za kiraia, nilimpata mkurugenzi wa Foundation for Civil Society Bwana Francis Kiwanga. Hebu Francis Kiwanga, tueleze kidogo, nyinyi Foundation for Civil Society ni nini na hii wiki ya asasi za kiraia ni nini na kwa nini mnaifanya hapa Dodoma?
Yeah, Foundation for Civil Society ni taasisi huru ya Kitanzania ambayo ina malengo makuu mawili, naweza nikaweka hivyo. Lengo la kwanza ni kutafuta ruzuku kutoka sehemu mbalimbali duniani ili kuwezesha asasi za kiraia kuweza kufanya kazi za maendeleo hapa nchini. Lakini kazi nyingine inayoendana hiyo ni kujenga uwezo wa asasi za kiraia hapa nchini. Katika hiyo kujenga uwezo wa asasi za kiraia kufanya kazi zake vizuri, tumeandaa tukishirikiana na mashirika mengine 10 hii wiki ya asasi za kiraia hapa nchini. Na thimu yake au kauli mbiu yetu ni moja: Tanzania ya viwanda, watu, sera na utekelezaji. Kwa hiyo tunakutana hapa Dodoma kuanzia leo tarehe 22 na tutaenda mpaka tarehe 26 kwa malengo mengine mawili ya kuwa hapa Dodoma. Lengo la kwanza ni kufanya maonesho kama unavyoona, kuna mabanda, matenti mengi na taasisi zaidi ya 80 zimekuja kuonyesha kazi zao, na tunaona wao kama asasi za kiraia wanachangia nini kuhusu maendeleo, kuhusu ustawi wa jamii zetu hapa nchini. Lakini la pili ni hilo la kufanya mijadala na mazungumzo na wadau mbalimbali, na hapa niseme serikali ni mojawapo mdau wetu mkubwa wa maendeleo, kwa sababu wote tunawahudumia wananchi, lakini pia wabunge, tunafurahi bunge, wabunge mbalimbali, kamati mbalimbali, wenye viti wa kamati wote watashiriki kwenye mijadala yetu kati ya leo mpaka Ijumaa, lakini pia wadau wengine wa maendeleo ambao wote tunafanya kazi hiyo ya kuondoa umaskini, lakini kazi kubwa hiyo ajenda kubwa ya Tanzania viwanda, jinsi gani sisi kama asasi za kiraia tunaweza kushiriki katika ajenda hiyo kubwa ya maendeleo ya nchi.
Namna hiyo, watazamaji wa vipindi ambavyo tunaendelea katika maonyesho haya asasi za kiraia kwa wiki nzima, moja kwa moja kwa sasa basi tunaye mama hapa atatuambia nini hasa asasi za kiraia na kwa wiki hii mambo gani ambayo yatazungumzwa katika wiki hii hapa.
Lakini pia ni mkurugenzi mtendaji wa shirika mama na mtandao wa asasi zinazotoa ruzuku Afrika. Sasa wiki hili tupo hapa Dodoma, wiki la asasi za kiraia. Tumekuwa tukifanya maonyesho kama haya karibu kila mwaka kwa kweli, lakini mwaka huu tunayafanya kwa aina yake. Siku zote tumekuwa tukifanya tukiwa na majadiliano ya ndani kuangalia zaidi sisi kama sekta tunakuwa tunaelekea wapi na kuna matatizo gani na changamoto zipi, na hatimaye kupanga mkakati wa nini tufanye baadaye. Lakini mwaka huu tumeamua kupanuka zaidi kuangalia mchango sasa wa asasi za kiraia, kwa sababu zimeshakuwa sana kwenye kuchangia maendeleo ya nchi na kuchangia mkakati mzima wa kukuza viwanda kama ambavyo unasisitizwa sana na unasimamiwa, utekelezaji wake unasimamiwa na serikali ya awamu ya tano. Mimi nadhani Watanzania wenzangu wengi tuko hapa na wawakilishi wengi wa wananchi wapo hapa Dodoma na wanashiriki katika maadhimisho haya. Sasa sisi hapa tutaongea na tutajadili muktadha mzima wa nafasi ya asasi za kiraia katika kuleta maendeleo ya wananchi, katika kujikwamua, katika kumgusa yule mwananchi maskini zaidi na yule ambaye aliyoko pembezoni. Sasa wale ambao wako majumbani tunaona muendelee kuangalia, muendelee kutusikiliza, na tunachokifanya hapa ni kile ambacho siku zote asasi za kiraia zimekuwa zikifanya na nyinyi katika maeneo yenu na katika jamii huko. Tunaomba sana muelewe kwamba tukimaliza hapa, yale ambayo tutakuwa tumeyajadili hapa, ambayo yanaona ni jinsi gani sisi kama asasi za kiraia ambao ni daraja tu la kufikisha maendeleo katika jamii, tunakubaliana tuyabebe kama ndio fursa na kama ndio mchango wetu kisekta wa kuchangia katika maendeleo ya mkakati wa miaka 5 wa taifa wa kukuza viwanda. Kwa hiyo tegemeeni tukirudi huko tutakuja kuwaletea mrejesho wa maeneo gani tushirikiane na nyinyi sasa tufanye kazi pamoja, kwa sababu asasi za kiraia bila wananchi na bila jamii hatuna utekelezaji uliokaa vizuri.
Tunaendelea kutembelea mabanda mbalimbali katika wiki hii ya asasi za kiraia na niko kwenye banda la Police Forum. Kwanza ninatoa shukrani sana kwa Police Forum kwa sababu ni miongoni mwa wadhamini wa kipindi hiki. Sasa kwenye banda la Police Forum nitazungumza na muhusika, atatambulisha kidogo police yeye ni nani, wamekuja wakina nani na Police Forum ni nini.
Policy Forum ni mtandao wa asasi za kiraia. Tuna wanachama AZAKI 79, wote wamekuja pamoja kujikita kufanya uchechemuzi kwenye maeneo ya utawala bora na uwajibikaji. Lakini hivi karibuni tumekuwa tukijikita zaidi kwenye kufanya uchechemuzi kwenye masuala ya uwajibikaji katika rasilimali za umma, hasa fedha za umma, jinsi zinavyopatikana, jinsi zinavyopangiwa na jinsi zinavyotumika.
Mpendwa mtazamaji, bado tunaendelea katika mabanda hii katika asasi za kiraia, na moja kwa moja hapa tunaye mbele yetu kuna ambaye atakwenda kujitambulisha nini hasa ambacho ameweza kukiandaa katika banda hili. Karibu.
Asante, mimi naitwa Jafet Makongo, ni mwenyekiti wa Policy Forum. Katika banda hili tunaonyesha ujumbe maalum jinsi gani ambavyo wananchi wanatakiwa kujua umuhimu wa bajeti ya taifa inavyoweza kuwasaidia katika maendeleo. Mara nyingi bajeti inatokana na kodi wananchi wanazolipa na ndio inayotafsiri huduma ambayo wananchi wanapata. Kwa hiyo ni muhimu kuwapa nafasi ya kufanya uchambuzi, kujua jinsi ambavyo serikali imetoa mgawanyo na jinsi ambavyo inatumia pesa za serikali katika kutoa huduma kwa wananchi wa makundi mbalimbali na maeneo mbalimbali.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha wiki ya asasi za kiraia kwa siku hii ya leo, ambako kipindi hiki kitakuwa kinaendelea kila siku kwa muda wa siku 5 mfululizo, muda na wakati kama huu kwenye televisheni hii hii unayoiangalia. Kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu naitwa Pascal Mayalla, asanteni na kwaheri.
Jeni Charles.